Watumiaji wa dawa za kulevya wana haki ya kupatiwa matibabu ni kauli mbiu ya mwaka huu 2019 iliyotumika katika maadhimisho ya siku ya kupinga utumiaji wa dawa za kulevya visiwani Zanzibar na ulimwengu kwa ujumla. Katika maadhimisho haya yaliyoongozwa na Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mohamed Aboud, nasaha nyingi za serikali zimetolewa kwa niaba ya taifa kwa ujumla.
Tushikamane na tuungane kwa pamoja ili kumshinda adui huyu mkubwa na hatari kwa maendeleo na mustakabali mzuri wa familia, jamii na taifa letu kwa ujumla.
Wako wananchi wengi zaidi ya 80 ambao wamepelekwa katika nyumba za kubadili tabia, lakini hawaishii kupelekwa na kutoka pekee. Wanapotoka pia, kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara yenye dhamana ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, tunawasimamia pamoja na Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya, tunawasimamia kupata mitaji na kujiendesha kimaisha wao wenyewe.
Jinsi yale madawa yalivyo, inakuwa ni shida sana kuweza kutoka, na kwa mujibu ya sera ya matibabu inayosimamia matibabu Zanzibar, kila mtu ana haki ya kupata matibabu.
Wananchi ambao walikuwa watumiaji wa dawa za kulevya na hatimaye kuachana na matumiaji ya dawa hizo walikuwa mstari wa mbele katika kuelezea kwa namna gani walifikia hatua za kuachana na dawa hizo, sambamba na kuelezea furaha yao katika kuadhimisha sherehe hizi mwaka huu wa 2019.
Because I was in the darkness, nilikuwa kwenye kiza, lakini sasa hivi niko kwenye mwangaza na nimepata nyingi tu, nimepata scholarship za kwenda kusoma, mahusiano yangu na jamii imerudi, nimekuwa ni mtu ambaye nawajibika, najijua thamani yangu.
Unaichukulia ni siku kubwa sana, na moja ya kuichukulia hivyo kwa sababu na mimi ni mmoja ambaye niloguswa katika matumizi haya ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo kadiri serikali inavyotukumbushia kama hivi, na jamii inapata kujua ili kuweza kupiga vita swala hili.
Wito wangu kwa wale ambao wanaendelea kutumia, wajiunge na sisi ili wao na wao vile vile waweze kuacha, wawe kama sisi, na wale ambao hawajaingia wasiingie, kwa sababu hii ngoma ni ngoma mbaya sana kuicheza.
Watoto tuangalie sana, kwa sababu utumiaji wa madawa kulevya unavunja nguvu kazi. Kwa hivyo tudhibiti watoto wasianze hata kuvuta ile sigara.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.